Mjambo wa ndugu watazamaji wa Atlas Media, mimi ambaye nipo mbele ya kamera naitwa Johnson Mandundu. Leo kuna furaha kubwa sana ya tamasha ambayo iko hapa kwenye Seli Bulumba, ikiwa ni msanii wetu ambaye anaitwa kwa jina la Nova Kimende. Hii ni tamasha ya kitofauti sana ambayo inafanyika hapa kwetu Uvira. Kwa sababu gani nasema ni tamasha ya kitofauti? Kina vitu ambavyo vinasababisha naita tamasha ya kitofauti sana, kwa sababu kuna chakula, kuna vinywaji, isitoshe na kuna wifi ambayo wanachati bure. Hata ukienda kwenye YouTube utaipata, unaandika Atlas Media utaipata. Na mengi zaidi jaribu kufuatana na mimi Johnson Mandundu hutanipata. Na mengi zaidi jaribu kuambatana nami kufuatilia kwenda kuoji baadhi ya wasanii au watu ambao wako hapa kwenye tamasha hii. Pia nitajaribu kumwona mkurugenzi mkuu wa Atlas Corporation, nitampata, nitaongea naye mengi zaidi mtayajua. Halafu na kumwisho nitamtafuta muhusika kamili ambaye ametukutanisha hapa kwenye na anaitwa kwa jina ya Nova Kimende. Asante, twende pamoja utanipata. Ya hapa nikiwa na mwanarapa mzuri sana ambaye anasifika hapa mjini Uvira Kavimvira. Labda tumsikilize. Samani bro za saizi.
Salama.
Ya kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina H Beach.
H Beach.
Yeah.
Ya nakusikia sana. Vipi umejisikiaje kuwa katika hii tamasha ya hapa ya Nova Kimende? Wewe ni mwalikwa?
Ndio, mimi ni mwalikwa tena kama vile mwalikwa namba moja katika wasanii wa hapa Kavimvira, sababu kitu kinachofanyika na Nova ni kama na mimi ndipo kabisa, ni lazima hata niwe wapi, ni lazima nije na nishughulike naye kabisa.
Ya vipi unajisikiaje hii tamasha itakapopitikana, wewe utajichukuliaje? Utajichukulia labda utaweza penda tamasha ikaharibika, aidha isiwe jinsi ulivyoipanga wewe mwenyewe binafsi kama mshabiki wa Nova, msanii mwenzako?
Siwezi nikataka hii tamasha iharibike, sababu hii ikiharibika inanikosea na mimi heshima, heshima za Nova na heshima zangu mimi kwa gisi zinavyotamba katika mtawi wa Kavimvira kabisa. Siwezi kusema kwamba naweza nikapenda hii show iharibike, na ninajua tu itakubalika kama gisi unavyoona watu wanasogea sogea na wanakuja na wanazidi kumiminika na bado yani.
Ya, asante sana. Huyu ambaye niko naye hapa anaitwa H Beach. Yaani yeye ni msanii wa rapa, ni rapa mzuri hapa mjini Uvira Kavimvira. Labda tujihusishe na wengine ambao utakutana nao pale. Asante bwana H Beach.
Ya, poa sana.
Okay, poa. Asante. Kama nilivyowaahidi, nitatembelea baadhi ya wahusika ambao wako hapa na waalikwa ambao wako hapa. Nimempata mwingine. Samani bro, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Balbo mimi.
Wewe ni mwanamuziki aidha wewe ni mtu gani?
Ni mwanamuziki.
Wewe unaimba muziki gani, rap au R&B?
Mimi nafanya R&B.
Ya, asante sana. Vipi unajisikiaje ukiwa katika hii show ya Nova Kimende?
Yaani niko poa sana, najisikia niko fresh sana, show iko nzuri sana, imeandaliwa vizuri kinyama, kinyamwezi yani.
Ya, inavyokuona are you ready? So ningetaka nikuulize, vipi wewe unahitaji show kama Nova labda anaumwa hatufika leo, utajisikiaje?
Sana. Nitajisikia vibaya lakini sina mashaka, nadhani kwamba lazima tu awepo kwa sababu mambo ni mazuri, ameandaa vizuri sana. Yani
Ya, kwa sababu ya Mungu mengi, labda utaweza ukafunga mwanya wake pale ambapo hayupo, unafunga pengo lake.
Lazima kwa sababu sisi ni wasanii tunajua matatizo yanaweza kutokea, labda kukatokea na ajali, labda nini, mambo mengi fulani hivi, tunaziba tu.
Ya, asante, tusimwombee mabaya. Asante. Huyu ni msanii ambaye mwingine nimempata hapa, tupo naye, labda hawasalimu na kuaga washabiki zake. Asante kaka.
Hai, ambao wapo nyumbani, karibu sana, msichelewi. Poa poa bro, poa.
Poa, asante kaka. Okay. Kama nilivyowaahidi wa ndugu watazamaji wa Atlas Media, tayari nimeshatimba ndani huku nyuma katika tamasha inapoendelea. Nimezidi kuonana na baadhi ya wasanii na waalikwa. Sasa hivi nimekutana na kundi moja ambayo inajiita Peace and Love, mengi tupate kuyajua kutokea kwao. Samani, tungeanza na mkono wangu wa kushoto. Mr. Samani, unaitwa nani?
Ni Topaz.
Ah, Topaz, na wewe bado upo kwenye hii kundi ya Peace and Love?
Yeah, mimi ni moja wanakamati wa Peace and Love.
Ah, katika kamati wewe ni nani?
Mimi na cheo mbili ambao nacheza pale. Mi kwanza ni the discipline, pia mimi ni director msaidizi.
Ya, asante sana. Tunavyomuona anaitwa Topaz. Yeye ni director mdogo ambaye anasaidia director anavyojitambulisha, na pia anachukua nafasi ya kuchunga nidhamu katika kundi yao ya Peace and Love ambayo inafanya maigizo ya sanaa. Samani dada, wewe unaitwa nani?
Kwa Kwa majina naitwa Sandra.
Sandra nani?
Sandra Sia.
Ah, wewe ndo queen wa Peace and Love?
Yeah.
Ya, asante. Ningegeuka upande wa pili kukuuliza bro, samahani, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dickson Aiza Ali.
Ah, asante sana. Na wewe upo kwenye Peace and Love?
Yeah, niko na mwana msanii hapa.
Ya, asante. Jinsi ninavyokuona wewe unafanana labda msanii mualikwa hapa wa muziki. Wewe unaitwa nani bro?
Mimi siko mwaliko wa muziki bali ni mwigizaji wa sinema.
Wacha wewe.
Washa.
Ya, asante. Huyu unayemuona anayesema anaitwa Bebeli, na hii ni kundi ambayo labda niwaulize kidogo. Hii ndo kundi yote aidha nyinyi mnatambulisha kundi tu?
Yaani hapa sisi hapa tuenee. Yaani tukienea hapa hivi tuko wengi sana. Yaani kama hapa ni waine hapa, tunakuja tu yani kutambulisha tu kundi yetu tu.
Ya, ningeuliza kidogo labda sijui ya director ndo atajifocus sana na kunijibu. Vipi, kwa nini uliamua leo kufika kwenye show ya muziki japokuwa nyinyi ni watu ambao mko na talent tofauti na muziki labda ya uigizaji? Vipi?
Yani kwa ufupi kwanza sisi wote ni wanasanaa. Sisi wote ni wanasanaa na tunatakiwa kusapotiana. Siwezi nikafanya event yoyote bila kuwepo mwanamuziki. Kwa hiyo naye anapokuwa na event yake lazima nije kumsupport. Hiyo kwanza. Pili, Peace and Love, tunagobea sana katika uigizaji wa movie. Lakini kama tuko hapa ni kwa sababu ya Atlas Corporation. Sawa? Yaani mkurugenzi mkubwa wa Atlas Corporation ambaye aliyefanya hii event kuwepo hapa siku ya leo na kumweka Nova leo kuwepo hapa, ndiye anayesimamia pia huyo huyo. Bi maana anayemsimamia Nova katika kazi yake ya music ndiye anayesimamia pia katika kazi ya uigizaji wa filamu.
Ah, asante. Huyu ni mkurugenzi ambaye anaitwa Topaz, yani yeye ni director, yani ni director ambaye anasaidia director mkuu, pia ni mtu ambaye anatunza nidhamu sana kwenye kundi lao la Peace and Love. Vipi dada, nilisikia nyinyi waigizaji huwa mnajiacha utupu, kwa nini unajistiri mamangu?
Yeah, wanasema hivi msanii hana gauchi.
Ya, asante. Tunamsikia mwanadada ambaye ni queen wa Peace and Love. Jinsi wanavyomsifu jamaa mkurugenzi wa Atlas Corporation, yeye ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana na yeye ndo aliyotuma Nova leo anakuwa hapa. Nitajaribu kumshaka, bila shaka fuatana na mimi bro. Asante sana. Yeah. Asante. Poa, tutapatana bro. Asante. Asante.